Kilichomkosti Zuchu ni mara baada ya kuingia live kwenye Instagram na ile posti yake ambayo aliweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram na picha ambayo ilikuwa inamuonyesha pia shape ya bidada Zuchu. Nafikiri siwezi nikazungumza sana kumtolea comment, lakini mashabiki jinsi walivyokuwa na comment kwenye live ya Zuchu, yani kiuhalisia ameweza kuwajibu kwamba yeye hawezi kufanya plastic surgery, yani kama wasanii wengine ambao tayari walishawahi kufanya hivyo ili mradi waongeze shape zao. Yeye anajikubali, yeye anajipenda, na ndo maana huwezi kumwona Zuchu anajichubua, huwezi kumwona Zuchu pia anafanya plastic surgery ya kujiongezea shape yake. Kwa hiyo Zuchu yeye kama yeye ameamua kukubaliana na uhalisia na anakubali rangi yake na anakubali shape yake. Kwa hiyo kwa wale mashabiki ambao wamekuwa wakimlaumu, wakimtukana, wakimsema jinsi shape yake ilivyo, wakimsema kwamba yeye ni mbaya kutokana pia na rangi yake nyeusi, lakini yeye anakubaliana na hayo yote. Na kitu kizuri kwa Zuchu ni kwamba mume wake wa halali kabisa ni Diamond Platnumz anapenda rangi yake na amempenda jinsi alivyo. Tena yeye ndo amebahatika kuwa katika wanawake wote ambao Diamond alisha kutembea nao, yeye Zuchu ambaye sasa hivi amekuwa akisemwa na kutolewa kasoro nyingi sana, yeye ndo mwanamke wa halali tena wa ndoa na ambaye ni mwanamke bora katika maisha ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama pia na wewe utaungana kuweza kumsema dada yetu Zuchu Mrs Amanda, basi nafikiri na wewe pia jibu utakuwa umeweza kulipata, kwa sababu wale wote ambao walikuwa kwenye Insta live ya Zuchu waliweza kupata majibu aliyoweza kuyatoa, na hii imeweza kutokana pia na picha tu ambayo imeweza kutrendi sana hivi karibuni na ndani ya masaa machache, picha ambayo kama unavyoweza kuiona, hiyo ndio ilikuwa ni picha ambayo imetrendi sana kwa masaa kadhaa kwenye mtandao wa Instagram, ambapo Zuchu akaamua kuingia Insta live kwa ajili ya majibu kwa kile ambacho amekiona kwamba kimekuwa kikitengeneza traffic sana kwenye mitandao ya kijamii.